Sawa sawa. Natamani kujua changamoto gani kubwa ambazo umekutana nazo katika hii safari mpaka hapo ulipofika?
Changamoto ni nyingi.
Mm.
Changamoto ni nyingi sana
Mm.
kwenye kupambana, changamoto ni nyingi.
Mm.
Especially kwenye, nakumbuka nimewaambia hapo nilipofungua nani saluni nikaja kufungua duka la dawa.
Mm.
Ile duka la dawa aliniuzia mtu, lakini ni kwamba alishaona limemshinda, alafu dawa zime expire.
Mm.
Sasa mimi kwa sababu niliingia kichwa kichwa, nilikuwa sijui, nikapata hasara.
Mm.
Alafu sasa nilikuwa nimemlipa hela nusu, kuja kumlipa nyingine, sina tena kipato, ikawa shida kidogo.
Mm.
Lakini pia kwenye hii biashara ya catering na deco, changamoto ni nyingi, na sio kusema ni zamani au wakati naanza, hapana, mpaka sasa unapofanya hii biashara unatakiwa kuwa na moyo wa uvumilivu.
Mm. Mm.
Unatakiwa kuwa na moyo wa uvumilivu kwa sababu gani? Unaweza labda ni ndugu yako, mnazaliwa wote, ana mtoto labda anaolewa, ana shughuli yoyote ambayo angeweza kukupa kazi, lakini ndugu hakupi, hakupi.
Mm.
Haijalishi unafanya vizuri kiasi gani, lakini hakupi.
Mm.
Akikupa ujue basi, yani bajeti yake iko chini.
Mm.
Bajeti imekuwa chini, ndio sasa atakutafuta wewe kama ndugu, lakini bajeti ikiwa juu hawezi kutafuta. Lakini vile vile hata majirani, rafiki zako, anakupenda, mnaongea, mnafanyaje, siku akiwa na kidogo ndo atakuita, lakini ikiwa kubwa ndo ataenda kuwatafuta wale wa mjini, wale sio wa wapi hivyo.
Mm. Mm. Okay. Unahisi hiyo inasababishwa na kitu gani?
Zamani nilikuwa naumia sana mtu, yani una function ni jirani yangu wa karibu au rafiki yangu wa karibu, alafu usinipe, kwanza sintokuchangia, lakini pia sintoenda zamani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi namshukuru Mungu.
Mm.
Ni nadhani sababu ni vile tu, sijui ni wivu wa maendeleo au vita ya kiuchumi kibinadamu yani.
Mm. Okay.
Anaona yani tuna bajeti ya milioni 20 ya chakula, tumpe mama Chota?
Mm.
Hapana, tukimpa mama Chota huyo ataenda kuongeza vitu vingine. Hapana, labda kwa bajeti ya milioni 2 tunampa mama Chota.
Okay.
Kwa hiyo ukishajua hiyo basi unaendana nao, kwa sababu usipokubaliana na hicho kitu utagombana na ndugu, utagombana na jirani, utagombana na kila kitu.
Mm. Okay. Wapo mabinti wadogo ambao wanatamani kuanza shughuli kama ambavyo unafanya, pengine mambo ya upambaji ama hiyo masuala ya catering. Una kitu gani cha kuweza kuwasemesha?
Ninachoweza kuwasemesha nadhani na kuwashauri ni kujituma tu, ni kujituma na kupambana. Kila kitu kinawezekana, na especially hiki kizazi cha sasa hivi wanajua mambo ya mitandao, wanajua nini, vitu ambavyo sisi hatujui.
Mm.
Na nimegundua kwamba wa sasa hivi hawa mabinti wadogo akipenda tu upambaji na upishi anafanya vizuri kuliko sisi. Fanya vizuri, ninao wengi tu ambao mpaka sasa hivi sasa nimewafundisha mimi, lakini namuita njoo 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 unielekeze kitu fulani.
Mm. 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 Mm.
Na mimi ndo nimemfundisha, lakini kwa utandawazi ulivyo sasa hivi pengine mimi siwezi, lakini kwa sababu kuna watu nimewafundisha ni wanangu, nikipiga simu moja tu, mwanangu, hebu nielekeze hiki, atakwambia mama nakuja au nakutumia au nini na nini hivyo.
Mm. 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 Okay.
Na ninajivunia wengi nimewafundisha watoto wadogo wametoka, wananisaidia sana.
Mm. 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 Okay. Sasa tunataka turudi katika hii thimu ya mwanamke jembe, hasa msimu huu wa pili. Tuambie chimbuko la mwanamke jembe, nayo ilikujaje hii mwanamke jembe?
Chimbuko ya mwanamke jembe imekuja ni 2025 ndo tulianza season ya kwanza, lakini kama nilivyowaambia hizi kazi zetu
Okay.
Especially mimi nina vikundi vingi sana vya wamama na vikundi vingi sana.
Mm.
Kwa hiyo kupitia vile vikundi au marafiki, unaona kabisa kuna watu ni marafiki zako au kwenye kikundi, lakini unaona watu wanapambana, anapambana kuanzia zero kama Mama Chota mpaka hapa unaona amekuwa, lakini hakuna anayemjua, hakuna anayemtambua, ni vile tu aidha tuko pembeni au ni nini, lakini kuna watu wengi wanafanya wonders.
Mm. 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 Mm.
Anapambana kuanzia zero mpaka anafika hatua kubwa, lakini hakuna anayemjua.
Mm.
Nikasema hapana, hivi kwa umoja wetu wa mama tunaopambana tunajijua.
Mm.
Leo kama mnakutana mara kwa mara, huyu anauza hiki, huyu anauza hiki, lazima mnajuana na historia yenu, mmeanzia wapi, mmefikia wapi.
Mm.
Tukasema hapana, kwani nisianzishe hichi kitu? Tukawa tunakutana sisi wamama, tunawezeshana kimawazo, tunawaita watu wa elimu wanatusaidia, lakini pia na connection.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Na nikaanza tu ghafla hiyo mwaka jana kama najaribu, lakini ilizaa matunda kwa mwaka wa kwanza, ilizaa matunda, kitu ambacho sikutegemea.
Mm. Mm. Mm.
Tukafanya, japo kupitia kazi yangu ilifanikisha pia kufanikisha ile Mwanamke Jembe ya mwaka jana, ile event.
Mm.
Kwa hiyo baada ya mwaka jana sasa tulivyofanya, wale ambao hawakuhudhuria, jamani, walipoona zile nani aisee, mwakani na sisi, mwakani na sisi, kwa ndo ikanihamasisha kuandaa hata hii season 2.
Mm.
Wanne ambao ni wamama wanaanza yani sio wanaanza kujitafuta, ni mtu mnafahamiana siku zote, lakini unaona kazi yake ni ndogo ya genge labda, lakini kupitia hiyo kazi yake ya genge imeleta mafanikio kwenye jamii yake inayomzunguka, kawasomesha watoto wake, kafanya nini, kafanya nini.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tukachukua wamama kama wanne, ndio tukawapa tuzo, tukawapa mtaji kidogo.
Mm. Okay. Mm.
Wamama siku hiyo walinyanyuka tu, nadhani tulikusanya 1,100,000 tukawagawanishia, wakaenda kuongeza mitaji yao hivyo.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Na pia tumefahamiana, tumepata connection nyingi nyingi.
Mm.
Kwa mfano kuna mmoja alikuwa na nani ya maua, haya maua ya kawaida nini, garden, alileta pale akaweka meza.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Yule mgeni rasmi alimfanyia connection, akawa amepata watu wakawa wanakuja kuchukua maua kwake.
Ndio. Mm. Mm.
Kampuni fulani hivi walikuwa wanakuja wanachukua maua kwake.
Mm. Mm.
Kwa kupitia hapo tukaona kwamba kuna fursa.
Mm. Mm. Okay. Na vipi ya msimu huu wa pili? Ni vitu gani ambavyo mmevipanga sana na itafanyika lini na wapi? Mm.
Ya msimu wa pili itafanyika tarehe 6 mwezi wa 4 2026.
Mm. Ndio.
Ni ukumbi huko Kinyerezi Fortune, lakini nadhani tunategemea kuwa na watu 500 mpaka 600.
Okay. Na hii msimu wa pili imebebwa na theme gani? Imebebwa na kauli mbiu gani?
Kauli mbiu ni tupambane, wanawake wenyewe tupambane.
Okay. Na yale ambayo mmepanga kuyafanya ndio hayo hayo, kuwezeshana kiuchumi tena, au kuna ajenda gani nyingine mpya ambayo itatofautisha msimu wa kwanza na msimu wa pili?
Ndio ambayo itatofautisha msimu wa kwanza na msimu wa pili. Kama nilivyokuambia, msimu wa kwanza tuliwatafuta wale wamama wana nia chini, lakini ni wapambanaji.
Mm. Mm.
Yaani kupitia kupambana kwake kwa chini, labda anauza genge, anauza mama ntilie, amesomesha watoto, amefanya nini, amepiga hatua, tukamwezesha yule.
Mm.
Lakini kwa awamu hii tunachokiwaza sasa, hata wale wamama wapambanaji, yani unaona ameanzia zero mpaka sasa hivi yuko juu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hao ndo tunataka, pamoja na kwamba tumeisha chelewa, kama nilivyokuambia tu hatuna uzoefu sana, lakini kadri siku zinavyoenda tunapata uzoefu.
Mm. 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 Mm.
Hao ndo tunataka tunanii, labda sekta fulani, vipodozi, catering, deco, nini, tuwatafute wamama kama wangapi angalau na wao wapate tuzo.
Kupitia hiyo tuzo basi wengine wataendelea kufanya nini? Kuhamasika. Kwa ushauri wangu kwa wamama wapambanaji na wajasiriamali, tuepuke ile mikopo. Kama tunavyoona siku hizi kweli ipo mikopo ya kila aina. Kwanza inakuwa na riba kubwa, lakini pia na wewe lazima ujiangalie biashara yako. Unapochukua mkopo wa kulipa, labda kurejesha kila wiki, je, una afford kutokana na hiyo biashara yako? Au huo mkopo uliochukua ni kweli umeenda kununua kitu kwa ajili ya ofisi yako? Kwa hiyo tujitahidi sana kuepuka hii mikopo, yaani usikie ili mradi tu kuna mkopo, hauna malengo, hauna nini, umekimbia umechukua mkopo. Matokeo yake sasa utaanza kudhalilishwa mitaani, utaanza kunyang'anywa ni mali sijui za mume wako sijui ni nini. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye vikundi, wamama tuna vikundi vingi vizuri tu, tunachanga hela kila mwezi, tunakopeshana, na ukiwa mwaminifu utafanya mambo mazuri kutokana na vikundi, endapo ukiwa mwaminifu kwenye vikundi, ukachukua hela ukarudisha, ukachukua hela ukarudisha. Lakini hii mikopo ambayo tunaisikia, ipo mikopo mingi mingi, kampuni nyingi nyingi tunazisikia, sio mizuri kwa sababu tu riba zinakuwa juu, lakini pia inategemea na biashara zako na huo mkopo umeuchukua kwa malengo gani. Nashukuru sana. Ushauri wangu kwa sisi wazazi ni kujitahidi kwanza kumwomba Mungu. Tumuombe Mungu, tuombee kizazi chetu, kwa sababu kupitia utandawazi, sawa, tunajitahidi kulea, tunajitahidi kufanya nini, lakini kupitia utandawazi kidogo watoto nao hawakamatiki. Bila kumuomba Mungu hatuwezi. Na sisi tupambane kuwashauri kufanya nini, lakini bila kumuomba Mungu hatuwezi. Utandawazi umewaharibu sana watoto wetu. Kwa hiyo ni kujitahidi tu kuwaombea, kumrekebisha pale inapowezekana, lakini pia na wewe unamrekebisha, lakini utandawazi huko akitoka huko akiona kwenye utandawazi na yenyewe inakuwa shida, lakini kujitahidi kumuomba Mungu na yaani kumkemea bila kuchoka. Pale unapoona anaenda kinyume, kumkemea bila kuchoka. Lakini watoto wengi wa siku hizi utandawazi. Najua kama tunavyoambiwa ushauri ni kwamba hii mitandao hii tuitumie kwa ajili ya faida, tusitumie kwa ajili ya kupotea. Unaona, kama nilivyowaambia, kuna watoto mimi nimewafundisha, lakini kupitia mitandao wamegain hizi kazi kuliko mimi. Umemfundisha, lakini yeye anapambana kuinua kazi yake kupitia nini? Utandawazi. Unaona, hiyo sio mbaya, lakini sasa unapoona mtoto anapambana kuiga vitu ambavyo havitamsaidia. Mimi huwa nawaambia wanangu hawa, tunaona kwenye mitandao wanaume wanasuka, wanaume wanahereni, wanaume wanafanya vitu ambavyo sivyo. Lakini wewe uko mtaani, labda umesoma shule imekushinda, lakini hata kujishughulisha angalau ukapata ile riziki yako ya kila siku. Na sio lazima usome sana ndio utoboe maisha, hapana. Maisha ni jinsi Mungu alivyokupangia kwenye nani, lakini na juhudi zako pia. Kwa mimi huwa nawaambia watoto, ukikaa kusuka nywele, wewe ni mwanaume, unakaa kusuka nywele, lakini hauna kipato chochote, yaani wewe utaonekana ni mvuta bangi ukiwa mtaani, lakini akina Diamond yeye ataonekana yuko sawa kwa sababu tu ana kipato chake. Kwa hiyo mimi nawashauri wazazi pamoja na watoto kuendana na mitandao, lakini tupambane kuwashauri, hata kama unatumia mitandao, hata kama unawaiga wale. Yaani mimi huwa nasema muige Diamond, lakini muige kwa yote, mpate hela kwanza, kwa sababu wote tunachokitafuta hapa duniani ni pesa, lakini iwe ya halali, si ndio? Sasa unapoiga kusuka nywele, ukaiga kufanya nini, lakini huna chochote, matokeo yake utaenda kuiba, matokeo yake wewe utakuwa kibaka.
Eh? Na mwisho wa siku lawama zinakuja kwa mzazi. Unaona? Kwa mimi huwa binafsi napambana na mimi nina mtoto. Mtoto wangu wa kwanza amemaliza chuo, nafanya naye kazi, lakini anapenda sana haya mambo. Eh? Suka nywele, yupo humu. Suka nywele. Wa kiume, nimepambana naye imekuwa shida sana. Sana. Lakini kinachonifurahisha, kazi zangu za ofisi anafanya. Hapati muda wa kwenda kukimbia kijiweni. Kama ni udereva anakimbia nao, kama ni hizi za mitandao ambavyo siziwezi anafanya. Nilimpaga sehemu ya, yani kwenye mtaji wangu na yeye nilishampa sehemu yake, kwamba kama ni turubai na wewe uza kwako. Anapambana, sijui hizo nywele zake anaendaga kuzisuka saa ngapi, lakini kazi anafanya nini?
Anafanya.
Anafanya na kipato anacho.
Mm.
Mimi nawashauri wazazi, yaani kuna wakati mwingine mzazi unaongea mpaka, yaani kuna kile kitu hakipendi, lakini mtoto anakuambia mimi nakipenda, utamfanyaje? Ni zaidi ya miaka 18, utamfanyaje?
Mm.
Sawa, kipende, lakini kizae matunda. Yaani usisuke nywele tu, yaani haziwezi kuna nini, lakini kama unasuka nywele, una kipato chako, familia yako inaendelea vizuri, utandawazi wako unaotumia, japo umeutumia ukaenda kuangalia waliosuka nywele, umesuka nywele, lakini hata kipato kifanye nini? Kipatikane. Ehe.
Vijana.
Baadhi, sio wote. Kuna wengine kupitia wasanii vijana wamefanya nini? Wamejiongeza. Lakini kuna wengine kupitia wasanii wameharibikiwa. Ehe. Kama nilivyosema, kila mtu kuna jinsi anamtiriti mtoto wake, au labda kuna Mungu alivyompangia. Ndio hicho. Kwanza kushiriki ni kununua tiketi.
Mm.
Ukishanunua tiketi sasa ndio ushiriki wenyewe. Unaweza tukawa labda kwenye kinyang'anyiro hiki hujapata, lakini tukakuweka mwakani panapo uzima.
Mm. Okay. Nirudi nikurudishe nyuma kidogo. Umesema uko kwenye vikundi vingi, unajishughulisha pia na shughuli nyingi. Unawezaje kumanage muda wako ya hizo shughuli zote na shughuli za nyumbani na kusimama kama mke?
Kuhusu vikundi, mimi napenda vikundi na ni kweli na vikundi vingi, lakini shida inakuja kwenye kuhudhuria kwenye vikao.
Mm.
Kwenye vikao unakuta vikundi vingi sana sana huwa tunahudhuria ni ile Jumamosi au Jumapili, ambazo hizo siku za Jumamosi na Jumapili mimi ndo nitakuwa busy.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kidogo huwa nashindwa kuhudhuria, lakini namshukuru Mungu, mimi vikundi vyangu vyote walishanijua.
Mm.
Walishanijua kwamba huyu kama ni weekend hatutampata.
Mm.
Na mimi huwa nawaambia kuanzia Januari mpaka mwezi wa 4 karibu mkutane kwangu, kwa sababu ninakuwa siko busy kama hii miezi mingine.
Mm.
Kwa hiyo walishanijua.
Okay.
Nikiona kikundi wanasema lazima uhudhurie. Kwa mfano kuna kikundi kimoja ni cha huko kwetu ninakozaliwa.
Mm.
Kwa nasema yani hata kama una kazi, fika kwanza kwenye kikundi halafu uendelee na kazi.
Mm.
Na kwa nature ya kazi zetu hauwezi, utaharibu kazi.
Mm.
Na bila kazi vile vikundi haviwezi. Ndio. Kwa hiyo walisha nielewa nipoje, lakini navipenda vikundi, nashiriki kwa kila hatua.
Mm.
Kwa hiyo navipenda, lakini kwenye vikao ni mara chache mno.
Okay. Sawa sawa. Wapo pia natamani utoe neno kwa mwanamke ambaye anakusikiliza wakati huu, hasa kwenye suala la uwajibikaji. Wapo baadhi ya wanawake ambao hawataki kujihusisha na shughuli zozote za kuingiza kipato na wapo tu nyumbani. Hao tuwazungumzie kidogo, alafu una kitu gani cha kusema juu yao?
Nashukuru. Mimi kauli mbiu yangu kwa hao wamama, na sidhani, sijui kama kwa sasa hivi wapo, na kama wapo basi ni wachache, kwa sababu kadri siku zinavyoenda, Dunia imebadilika. Unaweza labda ulikuwa unamtegemea mzazi au unamtegemea mwanaume. Maisha yamebadilika sasa hivi. Mwanaume anaweza akawa nacho leo, kesho asiwe nacho. Au mzazi anaweza akawa nacho leo, kesho asiwe nacho. Kwa hiyo bila kujishughulisha, yaani unatakiwa ujishughulishe bila kujali mimi mume wangu ana nini au mzazi wangu ana nini. Kwa sababu ukimtegemea mwanaume, kesho na kesho kutwa akikwama, utashindwa, watoto wako watashindwa kwenda shule, maisha yatakushinda.
Okay.
Kwa hiyo ni tupambane tu. Unaweza ukafanya kazi yoyote, lakini ukiipenda na Mungu anabariki. Ukipambana na Mungu anabariki.
Okay.
Ndio ninachokiamini.
Unaiona wapi Mwanamke Jembe miaka 3 ijayo?
Kwa kweli, kwa jinsi ninavyoiona, panapo uzima, miaka 3 ijayo kwa kweli yajayo yanafurahisha kabisa kabisa kabisa. Maana wamama wana mwitikio mkubwa sana sana sana. Kwa hiyo nadhani miaka 3 ijayo tutapiga hatua zaidi na zaidi.
Valentine yetu imenoga hapa kwa Mama Chota Kinyerezi Kifuru, na tumeweza kuzungumza naye kama ambavyo umesikia, na tunakwenda kufungua msimu wa pili wa Mwanamke Jembe na Mama Chota. Sasa hapa nina ticket tofauti tofauti kuanzia regular, ambapo regular watalipa 80,000, lakini pia kwa VIP watalipa 120,000, bila kusahau VVIP watalipia 170,000. Sasa hapa nina vitenge, hizi ni sare special kabisa. Imagine umeshona, umependeza, umeshona jumpsuit, umeshona gauni, umeshona whatever unavyotaka wewe ili uweze kupendeza. So fanya hivyo, wahi tiketi yako mapema kabisa, usichelewe na usije kutulaumu. Mimi Hadija Zahoro, tumeenjoy hapa kwa Mama Chota, tumekula pamoja, tumezungumza naye, ameweza kubadilisha mawazo. So ukifuatilia, naamini kabisa utapata chochote ambacho kitakufanya wewe uweze kuinua biashara yako. Kama ndo kwanza unaanza, basi naamini unaweza kuja kuwa mtu mkubwa kufuatia yale ambayo ameyazungumza. Mwanamke Jembe na Mama Chota, tukutane tarehe 6 mwezi wa 4 2026.